Black Chair. Ni siku nyingine tena ya Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2018 tunapokutana katika The Black Chair Show ambayo inakujia kila siku kama hii, yani Jumanne pamoja na siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Frederick Bundala, SK Rwa Wizi Skywalker. Asante sana kwa company ambayo umekuwa ukitupa siku zote. Kuna mengi sana yametokea weekend kuamkia Jumatatu na leo Jumanne, lakini kubwa zaidi ambalo kila mmoja ameamka nalo ni kuachiwa kutoka gerezani kwa Elizabeth Michael aka Lulu, ambaye alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 2 jela ambacho alipewa na Mahakama Kuu ya Tanzania kwa kosa la kuua bila kukusudia, kumuua aliyekuwa mpenzi wake Steven Kanumba Novemba 13. Lulu ameachiwa siku ya Jumamosi mida ya asubuhi. Naibu kamishna magereza amezungumza na waandishi wa habari, anaitwa Agustini Mboje Changalali, ambapo yeye vile vile ni mkuu wa magereza ya Dar es Salaam. Amesema kwamba utaratibu wao ni kutoa msamaha wa theluthi ya kifungo ili kummotivate mfungwa awe na tabia nzuri. Yaani mtu anapokuwa amehukumiwa kifungo, basi anapewa msamaha wa theluthi, 1/3 ya kifungo ambacho ameshahukumiwa, ili kummotivate, kumpa hamasa aweze kuwa mfungwa mzuri zaidi. Kwa hiyo Lulu yeye ilikuwa atoke jela tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2019 kutokana na kukatwa hiyo ambayo ni automatic ya theluthi ya kifungo chake. Kwa hiyo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2019 ilikuwa atoke. Lakini hivi karibuni Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa msamaha kwenye siku ya Muungano tarehe 26 mwezi wa 4. Kwenye msamaha huo Lulu alikuwa ametimiza masharti isipokuwa tu muda. Masharti hayo yalitaka awe ametimiza robo ya kile ambacho, yani kwa robo ya hukumu ya muda ambao anatumikia jela. Wale ambao hawakuwa wametimiza wakapunguziwa 1/6 ya kifungo chao, akiwemo Lulu. Kwa hiyo kama asingeweza kutoka mwaka huu, yani kama asingeweza kutoka sasa hivi, yani hiyo Jumamosi, ilikuwa atoke mwaka huu tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2018 baada ya mapunguzo hayo. Jumamosi ya tarehe 12 mwezi wa 5 ametoka kwa amri ya mahakama kwa kutumia sheria ya community service. Ametoka Jumamosi na anatumikia kifungo mbadala cha huduma ya jamii, yani community service. Kifungo chake hakijaisha, amesisitiza. Bado atahesabika mfungwa hadi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu 2018. Kwa hiyo atapangiwa masaa ya kufanya kazi na atatakiwa afanye kama siku 5 hivi kwa wiki. Kama atakiuka masharti, yani probation, wale community service workers, wafanya kazi, watatoa taarifa, na akifanya vibaya atarudishwa gerezani, yani akionekana kwamba amekiuka masharti hayo ambayo amepewa. Lakini kama akitumikia vizuri kifungo chake cha nje, basi atamaliza kifungo chake salama kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Lulu sio kwamba yupo huru, bado anatumikia kifungo community service, na kifungo hiki kitaisha tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2018. Bila shaka sasa watu watakuwa wameelewa, kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza kwamba okay, yuko huru, hayupo huru. Ni kwamba yupo nje ya gereza, lakini kifungo bado kinaendelea. Lakini ataendelea, ataweza kufanya kazi mbalimbali, ataweza kufanya shughuli za hapa na pale ambazo kwa kweli kwa gerezani asingeweza kuzifanya. Kwa hiyo bado ni sherehe, bado ni furaha kubwa kutokana na kuweza kuwa ametoka. Bado hajapost chochote katika Instagram, na vile vile mpenzi wake Majizo ambaye amekuwa naye bega kwa bega hajasema chochote. Wasanii tu ndio ambao wamezungumza, baadhi yao akiwemo Afande Sele ambaye amesema umerejea mtaani malkia wa nguvu, tumefurahi, tumeridhika sana, tunashukuru kwa yote. Shamsa Ford akasema hakuna kisichokuwa na mwisho kwenye hii dunia, kila jaribu linatokea kwa ajili ya kutukomaza akili na kutujenga kwa maisha ya baadaye. God is good all the time. Karibu mdogo wangu. Wema akawa amepost picha yake tu akasema welcome back baby. Na wengine bila shaka wameendelea kufurahi kutoka kwake, lakini mama yake Kanumba tumeweka story hapa SNS ambapo amesema kwamba amepata pressure, hapati usingizi, alitegemea walau Lulu angekaa mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo ni uamuzi ambao mamake hajaufurahia, mamake Kanumba. Pia nitumie fursa hii kutoa angalizo tu kwa wale ambao wameona baadhi ya screenshots zikisambaa Instagram zikionyesha Tekno, msanii wa Nigeria huyu ambaye amewahi kuwa karibu sana na Lulu, akiwa amefurahi ama akimpongeza Lulu kwa kutoka gerezani, na hizo screenshots zinaonyesha Lulu amejibu. Sasa hizo napenda kuhakikishia kabisa kwamba ni fake, kwa sababu nimepita sasa hivi hapa katika akaunti ya Tekno, tweet yake ya mwisho kuiweka katika akaunti yake hii, tena aliretweet tweet ya Cool FM Nigeria Mei 11. Kwa hiyo hajasema chochote tangu Mei 11. Lakini vile vile kwa upande wa Lulu, yeye pia ametweet mara ya mwisho, aliretweet tena kipindi kile sinema zetu zile tuzo, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2017, kipindi ambacho anasubiria hukumu. Alinyamaza kabisa. Tangu hapo hajatweet chochote. Kwa hiyo hizo screenshot ambazo unaziona ni watu wametengeneza, na huo mtindo Tanzania umeingia sana. Hivi karibuni Chris Brown alionekana ametweet kitu ambacho ni uongo. Rihanna vile vile zinatengenezwa, na kuna app za kutengeneza vitu kama hivi. Kwa hiyo usiamini kila kitu ambacho unakiona kwenye mitandao ya kijamii. Juzi siku ya tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2018 pale Mlimani City, Aunty Ezekiel alikuwa anafanya launch ya filamu yake fupi itwayo Mama, lakini alifanya vitu vikubwa zaidi ya hilo. Mimi mwenyewe alinisurprise. Alizindua deodorants ama body spray yake mwenyewe, na vile vile akatoa tuzo ya mama bora ambapo alimpa Shilole. Walikuwepo mastaa wengi sana, Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Hamisa Mobetto, Shamsa Ford, Irene Paul na wengine wengi sana walikuwepo pale. Red carpet ilikuwepo, tulihoji, tulifanya vipi, lakini nilichogundua ni kwamba events nyingi sana za kibongo zinachelewa kuanza. Kwa hiyo walipokuwa wanaanza kuingia, basi waandishi wa habari ile kufakamia, kila mmoja anataka kuongea naye na ni nini, kuongea na mastaa. Kwa hiyo ikawa imekuwa ngumu sana kila mmoja kuweza kupata interview ya kujitegemea. Kwa hiyo wengi tulikuwa tuna share na mambo kama hayo. Nadhani ni muda sasa wa Bongo tukaanza kuwa na desturi ya kuwahi kwa ajili ya red carpet. Kwa wenzetu wanawahi mapema, event inaanza on time. Kwa hiyo kuna watu walifika tayari, movie ishaangaliwa, Aunty Ezekiel yuko pale anaongea na mambo kama hayo. Lakini waliotia fora zaidi baada ya kuingia ni Diamond Platnumz, alikuja na mamake, palikuwa shut down pale. Yani ilikuwa ni vurugu kinoma noma. Alipoingia pia Harmonize vile vile balaa tupu, alikuja na Sara na Hamisa vile vile alipoingia ilikuwa ni balaa tupu. Lakini kile ambacho kilitia fora vile vile ni baada ya Diamond kuondoka, maana alikuwa na crew ya watu kibao, ilikuwa hatari pale Mlimani City. Na hii ni video ambayo tulibahatika kuipata sisi hapa SNS, inaonyesha jinsi ambavyo watu walikuwa wanamfuata nyuma, ma cameras zilikuwa zinataka kupata chochote. Yani unajua ni jinsi Tanzania imefika stage ya kwamba hata mastaa kama hawa nao wanakuwa wanapata treatment kama vile kina Kim Kardashian, kina Kanye, kina Jay-Z wakionekana mtaani. Ilikuwa ni balaa kweli kweli. Lakini kingine pia ambacho Diamond Platnumz amekionesha siku hiyo ya jana ni gari jipya. Gari jipya aina ya Toyota Land Cruiser Luxury SUV la mwaka 2018, na lilikuwa halina plate number muda ule, jeusi fulani hivi kali, gari la kishua kweli kweli. Sasa kuna page ambayo inaitwa TTTRA Auto Upgrades, yenyewe imeonyesha hii picha ambayo inaonyesha hili gari la Diamond lilikuwa limepelekwa kwa ajili ya kufanyiwa pimping, kupimpiwa na nini, unajua zile gari fulani hivi la kifahari kweli kweli. Hili ndilo ambalo Diamond atakuwa analitumia sasa hivi.
Mmoja tu katika mastaa ambao alikuwa anatarajiwa kufika pale, Wema Sepetu hakufika. Alikuwa ameshajiandaa na amejipa jina, anajiita Ifuneka Edochie Damijo, na alikuwa amevaa theme fulani vya Kinigeria, lakini hakuweza kufika akisema kwamba I was so ready for mama short film but my mama took my time as well, nikachelewa. Kwa hiyo mimi nimetafsiri kwamba alivyokuwa amevaa hivi pengine ndo alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kuhudhuria katika uzinduzi huo wa filamu fupi ya Aunty Ezekiel. Kwa hiyo I can imagine vile vile naye angeingia pale ange shut down kabisa Mlimani City. Nimependa sana wanawake wamesapotiana kweli kweli. Nadhani wanaume, this is your challenge. Ni muda inapotokea mwaneno anafanya event kama hii, nyie pia muwepo. Hongera sana kwa Aunty Ezekiel, nilipenda umejiandaa, uko very positive na unaona jinsi ambavyo pia watu wamekusupport. Tunamalizia na story ambayo imetrend vile vile wiki iliyopita ama weekend iliyopita kule nchini Kenya. Zari the Boss Lady alikwenda katika event ambayo iliitwa Color Purple. Wanawake fulani ambao katika industry waliperform, lakini kulikuwa kuna pia kabla hapo kuna masuala ya awareness ya cancer, kupimwa na mambo kama hayo, naye alishiriki. Alifanya interview nyingi sana Zari, lakini kuna interview ambayo alifanya Citizen TV Ijumaa usiku ambayo ni ya kipindi kinachoitwa 10 over 10. Alihojiwa na akaulizwa kwamba ilikuwaje aliamua kumpiga chini Diamond Platnumz siku ya Valentine's, siku kwenye Valentine's Day. Na hiki ndicho ambacho alisema, ambacho Baby Sky ananukuu chote ama ananukuu kile ambacho alikijibu.
Njia gani nzuri ya kukumbukwa siku hiyo? Kila siku ya tarehe 14 mtu fulani inabidi ajue kuwa oh, kuna mambo mabaya hutokea. Hapana, kwa kweli. Natania tu. Kwangu mimi kilikuwa kitu ambacho kwanza nilikuwa nimekaa tu kwenye dressing table yangu nikichana weaving langu muda mfupi baada ya kutoka kazini, na akilini nilikuwa nafikiria mambo mengi sana, na nikajisemea, unajua nini, nadhani naweza kufanya hili, nahitaji kuliondoa zigo lote hili, nahitaji kuanza upya, nahitaji kuanzisha sura mpya, kwa sababu nilikuwa nasoma kitabu ambacho nimekipitia kitabu hiki, nimekisoma. Haya ni maisha nayaongelea. Nimesoma kitabu hiki, najua sura zinavyoishia, lakini bado nipo hapa nikisoma kitabu kile kile na najua kitakavyoishia. Kwa hiyo nikasema, unajua nini? Simamisha. Na maneno yakaja ndani ya sekunde tu, ndo ikawa hivyo. Alipoulizwa ni wakati gani ambao aliona ni muda mwafaka wa kuachana na Diamond, Zari alisema, mambo mengi sana yalitokea. Sitaki kuongelea kwa kina kuvunjika kwa uhusiano wetu, lakini mambo mengi sana yametokea ambapo mtu anahisi kusema, unajua nini, inatosha. Ni aidha kuhusu Zari, kuhusu mimi. Zari anataka nini? Kitu gani kinachompa furaha Zari? Zari anasimamia kitu gani? Ni kitu gani kuhusu Zari ambacho watu wanatakiwa kuchukua kwake? Nitakaa hapa hapa na kuvumilia upuuzi huu? Nitaweka tofauti yoyote na kusema angalia, kuna watoto wanahusika. Naelewa itakuwa story tofauti, lakini ninapenda kufanya hivi. Kulikuwa na mambo mengi. Ilikuwa ni hatua niliyoifikiria nikiwa nimetulia sana kiakili, na nikasema naweza kufanya bila hili. Zari pia alitoa ushauri kwa wanaume wanaochepuka kwa kusema, siwezi kusema chepuka mara nyingi kama unavyotaka, siwezi kusema hivyo, lakini kama ukifanya, jaribu kutumia kondom. Jaribu kutumia kondom, sababu sio tu hautaleta watoto wasiotakiwa, unaweza kupata ukimwi na magonjwa ya zinaa, na sio hivyo tu, utaishia kumletea mtu mwingine ambaye yupo nyumbani anakusubiri urudi nyumbani. Na sasa kama wote mkiathirika na magonjwa haya, nani atawalea watoto wako wadogo? Kwa sababu huko huko ukijirusha na kufanya chochote unachotaka, lakini vipi kuhusu mtu mwingine? Unawafikiria wanao? Sawa, ni kwa ajili yako kufurahia, unafanya ili ufurahie, lakini kwa nini unaacha iwe hadharani na hautumii kinga na risiti ni watoto? Ushahidi unaonekana, sababu kuna watoto wanazaliwa, na unafanya nini na maisha yako?
All in all ni kwamba Zari alikwenda Nairobi, amechukua kashi zake, alikutana na Vera Sidika. Kuna picha kama hizo unazoziona, walifurahi wakachat na mambo kama hayo. Mambo mengine yataendelea tena katika The Black Chair ijayo ya Ijumaa. Kutakuwa na mambo mengi kama unavyojua tena, kila siku kuna drama inatokea, kuna hiki kinatokea.
Ndio hivyo tena, drama zinafanya dunia ichangamke, isiwe a boring press. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Ruwa Wizi. Hadi Juma tena, kwa niaba ya Baby Sky ambaye kama siku zote kama kawaida yupo nyuma ya kamera, nasema asante hadi siku nyingine tena. Ciao.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.